Platform Show. Platform Show.
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu lako popote pale ulipo bana. Hii ni Platform Show na leo hii bana tuko kwenye hafla fupi ya birthday, siku ya mfanano wa kuzaliwa wa msanii DJ Pro ambaye ni CEO wa Platform Show bana. Kuna watu wengi ambao mnawaona hapa nyuma yangu na tutakwenda kuongea nao mawili matatu ili kukuletea kinaga ubaga kilichofanyika hapa katika birthday hii ambayo DJ Pro anadai kwamba ametimiza miaka 25. Bana, kuna watu tofauti tofauti ambao tutakwenda kuzungumza na DJ Pro mwenyewe, tutazungumza naye na kaka yangu hapa ambaye kwa majina unaitwa nani?
Juif, Myahudi.
Okay, Myahudi bana, mimi unakuona umekuja hapa kwenye sherehe, kitu gani ambacho umependezwa nacho?
Kwanza gisi waviishi tumekaribishiwa na gisi mipango ilipangwa na gisi tumevaa tumependeza, yaani utafikiri tuko peponi.
Tuko peponi na kesho na insha Allah mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Allah, Ndiyo kaka.
Okay. Bana, niambie kitu gani ambacho kimekukera hapa?
Kitu kimenikera? Ambako sasa hivi hakuna ambacho kimeshanikera, ila naona tu anatukawiza yale mambo ya So unajua tena?
msosi. Okay.
Katika sherehe, kila katika sherehe lazima hicho kitu unakuwa umekitia kichwani kikuwepo. Kisipokuwepo kwambia mkafika, wasikudanganye mtu, mkifika kwenye sherehe mkaikaa. Alafu mkaokombea maneno, alafu kwambia kwa herini, asanteni kufika. Na kwambia haki ya Mungu wallahi mtaenda mnamlani huyo mtu.
Bana, DJ Pro unamwambia kitu gani?
DJ Pro naweza kumwambia namtakia kila la heri, happy birthday. Mungu ampungulie baraka zote. Kile atakayofanya yote yakuwe salama, yakuwe vizuri. Na Mungu amfishi kwenye la ilaha illa Allah. Sababu Mungu akasema tuombeane mazuri.
Kabisa.
Ila akumbuke kwenda kuoga Ndahangwa, si mtoto wa Ndahangwa.
Akumbuke kwenda kuoga?
Kuoga Ndahangwa, mtoto wa Ndahangwa. Kuhusu Akuoga Ndahangwa.
Wewe anatakiwa aoge sasa hivi. Hawezi, hawezi, msanii huyo hawezi kwenda tena sasa hivi.
Akukoga Ndahangwa. Jumi nikisema nikinukishe?
Nukisha, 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 nukisha.
Nikinukishe? Nikinukishe? Nikisema nikinukishe, nitataka nikinukishe katika ile miaka yake 25.
Nukisha. Miaka yake 25.
Ndio nitakinukishia yeye.
Shukrani sana Myahudi.
Afwan kaka.
Okay.
Kazi njema.
Oh, asante sana ndugu mtazamaji, alikuwa ni Myahudi ambaye amezungumza kuhusiana na DJ Pro bana na ukatia, lakini watu wengine wanafuata baadaye. Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, kama nilivyokuambia nitakwenda kuzungumza na watu tofauti tofauti ambao wamekuja kushiriki kwenye sherehe hii fupi ya hafla. Ni hafla lakini ni moja kati ya sherehe nzito na nzuri sana kwa sababu keki 4 zimekatwa. Kwa majina unaitwa nani?
Baby Magos.
DJ Pro mnafahamiana naye au na wewe umealikwa tu kama Team Pro?
Tunafahamiana naye.
Mnafahamiana naye. Kitu gani ambacho kimekufurahisha leo hapa kwenye hii sherehe?
Kwanza nimefurahishwa na mazingira ya Casablanca yenyewe.
Okay.
Na mapokezi pia. Na mapokezi ya DJ Pro mwenyewe, sherehe alivyotufanyia.
Miaka 25 wewe unaona ni ya ukweli au ni ya kuzuga hii?
Siwezi kumjudge kwa sababu kila mtu yani sijui naweza nikasemaje. Kwa sababu unaweza ukasema una miaka fulani, watu wakabisha. Wakakupa miaka ambayo sio ya kwako. Sasa yeye amesema miaka yake inaonekana ni ya ukweli.
Ni ya kweli.
Yeah.
Na kitu gani ambacho unaweza ukamwambia kwa yani mwambie tofauti na ile ambayo unaweza kumwambia moja mkoa inbox live hapo. Unamwambia nini?
Heri ya sikukuu ya kuzaliwa.
Heri ya sikukuu ya kuzaliwa. Shukrani sana. Kuna lolote la kuongezea hapo?
Namna.
Hamna. Jamani. Hamna kidogo.
Labda tu ningetangazia kazi yangu, mimi nifanya makeup, so karibuni.
Okay. Kuna ambao makeup hapa ambao wamefika hapa leo?
Na hawajafika.
Okay. Na unafanyia wapi?
Bwiza.
Bwiza Babaranga.
Barabara ya 7 namba 67.
Kwa nikija pale unaweza na wanaume tunaruhusiwa kuja au wanawake?
Wote karibuni na DJ Pro, wote wasanii wote tunafanyia makeup.
Okay bana, asante sana. Na wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia tutakwenda kuongea na watu tofauti tofauti ambao wamefika leo hapa kwenye siku ya mfanano wa kuzaliwa wa msanii DJ Pro ambaye ni CEO wa Platform Show. Naam, wapenzi watazamaji, ni siku ya mfanano, siku ya kuzaliwa, birthday kwa Waingereza ya DJ Pro, na kama nilivyokuambia tutakwenda kuongea na watu ambao wamekuja kusherekea hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Lisa Mariam.
Lisa Mariam. Hivi umefurahishwa na kilichofanyika hapa au umekereka?
Nimefurahi japo Kidogo birthday iko po.
Japo nini? Msosi bado, msosi au
Wamechelewesha vitu kidogo.
Oho. Sawa sawa. Ila msosi nakuhakikisha utaupata kwa muda si mrefu.
Yeah, sina mashaka.
Okay. Niambie sasa kwa yale ambayo umeyaona ambayo umeyafanya hapa au yamefanyika hapa, kitu gani ambacho unaona kwamba kuna watu wamezingua hapa, haujafurahishwa na wamezingua?
Hamna, kila kitu kiko kinaenda sawa.
Na kitu gani ambacho kimekufurahisha?
Basi tu ni party ya kipekee ya Billionaire Kid.
Billionaire Kid. Inaonekana wewe unamfahamu DJ Pro vizuri.
Ni rafiki, niko kwenye timu yake, alafu ni mteja pia.
Mteja wewe ana uteja wa uteja gani tena wewe?
Anapenda kuninunulia keki, nauza keki mimi sana, ni mteja.
Ah, yani ina maana zile keki nne kuna moja wako ni zote umetengeneza wewe?
Tatu, alafu nyingine walimfanyia surprise ya.
Umetengeneza tatu. Okay. Wewe kazi yako wewe unaifanyia wapi ili na mimi ni sikio nikiona birthday yangu nikutafuta?
Hatujawa na mtaji sana bado nyumbani. Ila si mnazijua kazi zangu. Sushaka kula unajua.
Wale ambao wanatutazama hawajui, mimi najua wao wale wanatutazama hawajui.
Waje karibu, keki ni tamu, watu wote walienjoy Nyakabiga au wanani follow Instagram.
Wapi tunakuja wapi? Kwa jina gani?
Hawatawapa na namba za simu.
Kwa jina gani?
LM Royal Cake.
LM Royal Cake. Kwa hiyo hakikisha bana unakwenda kufollow pale, ukiona ka birthday kako mcheki huyu akutengenezee makeki kama yale ya DJ Pro ambaye ametupatia sasa hivi. Kuna lolote la kuongezea?
Basi kumuishi maisha marefu, azidi kuwa humble gisi alivyo. Basi na ni msanii wa tofauti, analetaga challenge kwa wasanii wenzake.
Unakumbuka toka kale katoto mpaka leo.
Mpaka lakini anabaki analeta vitu vya tofauti. Ni genius kwa kweli.
Okay, shukrani sana.
Aya, nani.
Naam, wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia bana, mimi nitachonga nao wote na kuhakikishia umbea wote unapatikana kwa wakati na zina za ndani vile vile lazima tuzifufue leo hapa kwa sababu mke wake yuko hapa, lazima tufufue na za ndani. Naam, wapenzi watazamaji bana, hii ni birthday ya aina yake. Keki tatu nne kumrazi zimekatwa hapa na tumekula. Sasa hivi ni muda wa msosi, watu wanaanza kujipajipa ni kujisevia. Na kama nilivyokuahidi tunakwenda kuongea na watu tofauti tofauti. Huu ni DJ Pro, ni usiku wake leo hii tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 kumrazi. Habari yako?
Nzuri.
Upo salama?
Nipo salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Salome.
Salome, moja kati ya watu ambao bana, mimi niko kwenye group la Team Pro, moja kati ya watu ambao wanasumbua kwenye group, Salome yumo. Eh bana, niambie kwanza, uliingia kwenye group la Team Pro kipindi gani?
Tangia mwaka 2013.
13. Bado upo mpaka leo.
Ndio.
Bana, unasikia mashabiki, sio wale mashabiki wenu wanakaa siku mbili wameshaondoka. Hawa sasa ndio mashabiki sasa wanao support toka 2013. Niambie kitu gani ambacho umejifunza kwa DJ Pro, kitu gani ambacho anaweza karekebisha mpaka arekebishe ili aweze kuwa bora zaidi.
DJ Pro, nilichojifunza kwa DJ Pro, DJ Pro ni mtu mwenye kupenda watu. Ya, anapenda watu, anapenda grupe lake, yani tuko kama tu family. Ya, hivyo tu yani.
Sawa sawa. Na kitu ambacho umefurahishwa nacho leo hapa, au mazingira unaona kama sio, yani sio kama yale yako, hazi yako yaendani na wewe.
Nifurahisha na Casablanca ilivyo, ndo mara ya kwanza nimefika hapa. Sehemu nzuri sana.
Kali.
Wametupokea vizuri mashallah. Ya, na tumeshukuru sana, tumefurahi sana.
Okay. Hivi mtu akikuuliza unafanya shughuli gani, anakuwa anakosea, hawezi kumwambia?
Mimi ni makeup artist.
Okay. Nyinyi watu mnajua tunawatafuta sana makeup artist. Nyinyi tunawapata pataje? Yaani wewe nikikutaka wewe nakupata vipi? Unatumia jina gani?
Salome Makeup.
Salome Makeup. Kuna sehemu unafanyia kazi kama labda tuseme saluni au wapi hapo?
Ndiyo, Kajaga.
Kajaga. Yaani kama mtu address unamwambiaje anakujaje?
Kajaga. Bon, ukipanda bisi mfano unashukia pale ku Jenny's Beach. Ya, ukifika pale tu ukinipigia simu mimi nakuelekeza.
Okay bana, tuambie sasa basi Instagram kwa sababu hivi ndio rahisi hiyo, tukikufollow kule mambo yanakuwa mazuri.
Ya, naitwa Salome Makeup.
Salome Makeup. Kwa hiyo nikiandika tu Salome Makeup nakupata.
Ndiyo.
Okay. Una makeup watu wa aina gani na gani?
Watu tofauti kama maharusi, watu wa kawaida hivyo.
Tumalizie na hili la miaka 25 bana. Hivi DJ Pro kweli ana miaka 25? Tusemeshe ukweli.
Wapi hana.
Miaka mingapi? Unafikiria miaka mingapi?
Hata 29, 30.
29, 30.
Ni mfupi tu, ni ile tu ni mfupi.
Kuna miaka 4. Yaani hizi ni za ndani hizi. Hii miaka 25 ni ya kubugi.
Anatudanganya wallahi.
Kudanganya. Inawezekana iko na 30 yule.
30, 29 hivyo.
Lakini una uhakika nayo 30 na 29?
Na uhakika J Pro wa vile hapana.
Unaongea. Sasa unafikiria kwa nini alisema 25?
Labda je ni mfupi, asichekwe.
Inaonekana ufupi mfupi.
Labda.
Bwana, kitu gani cha mwisho unaongelea tu ili kumaliza?
Amna, nashukuru tu sana. Sote Team Pro tumekutana, tulikuwa na miaka tukutani, ya nimefurahi tu hivi.
Shukrani sana.
Afwan.
Okay. Naam, wapenzi watazamaji, kama nilivyokuambia, za ndani zile za nje zote tutafichua hapa ili kuhakikisha unapata ubuyu umbea wote ambao unafanyika hapa kwenye siku ya mfanano birthday ya msanii DJ Pro ambaye inasemekana kwamba ni mmoja kati ya wasanii ambao wamemaintain kwenye game kwa muda mrefu toka 2010 au 2009. Mimi ni mfano mtangazaji.
Platform Show. Platform Show.